Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwenye mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tafakari hii inalenga Jumapili ya 22 ya mwaka C wa Kanisa. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, iwe mahali pa kazi, iwe katika familia, katika mahusiano yetu. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana. Lakini ni kwa kiasi gani tunakuwa wanyenyekevu katika maisha? Utaona mara nyingi tunakutana na watu ambao ni wanyenyekevu, pengine wana vyeo vikubwa au pengine wana mali nyingi, lakini wanajishusha, wanakuwa ni kama na wao watu wa kawaida. Hao watu pengine ni wachache. Masomo ya leo, lakini hasa somo la kwanza na somo la Injili yanatufundisha unyenyekevu. Lakini zaidi somo la Injili pia linamalizia kwa kutufundisha kitu kingine ambacho ni cha ukarimu wa kweli. Tusikilize somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 mpaka 20 na aya 28 mpaka 29. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nao utapata kibali machoni pa Bwana. Kwa maana rehema zake Bwana zi kuu, na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona, mche wa uovu umepandwa ndani yake. Moyo wa busara utatambua mithali, na sikio sikivu ni tamaa ya mtaalamu. Neno la Bwana. Somo hili moja kwa moja linaongelea kitu tunaita ukarimu, kitu kinaitwa unyenyekevu. Ni ushauri unaotoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Ni kama mtu anaongea, anamwambia mtoto wake, anasema, mwanangu, kadiri unavyozidi kufanikiwa kuwa mnyenyekevu. Na hivyo katika unyenyekevu huo, katika kufanikiwa kwako na unakuwa mnyenyekevu, utapendwa pengine hata kuliko yule mtu ambaye ni mkarimu. Kama nilivyogusia kwenye utangulizi, wapendwa katika Kristo, tunapofanikiwa katika maisha, mara nyingi watu wengi tunakuwa na maelekeo ya kuwa na kama kiburi cha aina fulani, hatui tayari kunyenyekea. Naweza nikatoa mfano fulani hapa moja. Niliishi katika parokia moja katika utume wangu kama padre, na mara kwa mara waamini walikuwa wamejipangia kusafisha makaburi. Kulikuwa na baadhi ya watu ambao ni matajiri, lakini unaona siku ya kusafisha makaburi wanakuja na majembe, wanasafisha mpaka wao wenyewe kwa mkono wao. Lakini bado kulikuwa na wale watu ambao walikuwa ni matajiri, wengine wana vyeo fulani, ambao hata mara moja hawakuwahi kukanyaga makaburini. Labda walikanyaga siku ambapo kuna msiba ambao unawahusu, labda wa ndugu zao au marafiki zao. Wao walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanachangishana fedha, wanampa mtu tena dhehebu fulani, hata hawe pengine si Mkatoliki, yani mfanyakazi wanaotafuta vibarua, yeye ndiye anaenda anapalilia sehemu yao ya jumuiya au pengine ya kigango. Unaona tofauti za watu hao wawili au makundi mawili ya watu. Hawa ni wanajinyenyekesha, wajali, wanafanya kazi pamoja na watu wengine wa kawaida ambao wana vyeo, wana pesa, lakini wale wana pesa, wengine wana vyeo, wanasema si hadhi yetu kufanya kitu cha namna hiyo. Wapendwa katika Kristo, hili somo la kwanza kutoka Yoshua bin Sira anasema katika kupanda kwetu katika maisha, katika mafanikio yetu, tuwe wanyenyekevu. Na uzuri wa kitu hicho, kwanza utapendwa na watu ukiwa mnyenyekevu, ni kitu kizuri mbele ya Mungu. Na hata kama utakapokuwa umeshushwa, labda cheo chako hiko kimetoka, au mali ulizokuwa nazo hazipo tena, watu wale ambao ulikuwa unajishusha unanyenyekea mbele yao, Watakupokea kiurahisi na watakuwa na wewe kuliko pale ambapo ulikuwa unajiona kwamba wewe ni matawi ya juu. Lakini Yoshua bin Sira anasema kwamba pia kwamba msiba wa mwenye kiburi hauleti kupona. Mche wa uovu umepandika ndani yake. Ya sasa kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, kujiona mimi niko juu. Sasa hilo kwamba uovu unakuwa ndani ya mtu huyo. Na ndiyo maana moja ya mizizi ya dhambi ni kiburi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ndugu zangu, tuwe wanyenyekevu bila kujali nina nini, bila kujali nina cheo gani, mali gani na kadhalika. Hasa hivyo ndivyo vitu ambavyo vinatutia kiburi. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Ibrania sura ya 12 aya ya 18 mpaka ya 19 na aya ya 22 mpaka ya 24. Sitatoa tafakari hapo, niende moja kwa moja kwenye somo la Injili ambayo inatoka Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 mpaka ya 14. Somo hili na lenyewe linaongelea unyenyekevu na mwisho linaongelea ukarimu wa kweli, vitu viwili. Tusikilize somo hili. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa akimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu. Ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nao utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Taifa la Mungu. Sehemu ya kwanza ya somo hili, unaalikwa harusini, kwenye sherehe fulani, usikae viti vya mbele, jishushe ukae nyuma, halafu watu wakuona una heshima au unastahili kukaa kwenye kiti fulani mbele, utapewa nafasi hiyo. Bado unaona huo ni unyenyekevu. Kuna watu wanapenda ile tunasema meza ile ya heshima au high table. Kuna watu asipowekwa pale anajisikia vibaya, na kuna watu wengine hata akiingia mahala amealikwa atapenda awe mahala wanamuona, mahali pa heshima. Na kuna hata makanisa mengine, lakini nadhani ambayo si ya Kikatoliki, ambao watu wenye heshima unakuta wana mahali fulani wanaketi. Katika mila za Kiyahudi, kwenye mlo, kama mtu amekualika, jinsi watu walivyokaa ndivyo utatambua nani muhimu na si muhimu. Kwa mfano, yule aliyekualika mwenye mji tuseme, yeye alikuwa anakaa hapa katikati, mfano upande wa kulia ni yule mtu muhimu, labda kwa cheo au rafiki yake wa karibu au mtu mashuhuri atakuwa kulia, kushoto anayefuatia kwa umuhimu, na hivyo inaenda hivyo. Kwa kadri mtu unavyokaa mbali kutoka kwa yule mwenye sherehe, ndivyo umuhimu wako unazidi kupungua. Kadri unavyokuwa karibu naye, ndio sasa umuhimu wako au umashuhuri wako unavyokuwa mkubwa. Sasa Yesu anatutahadharisha hilo kwamba tusifanye kitu cha namna hiyo, tujinyenyekeshe. Si lazima tuwe katika nafasi hizo.
Nilikuwa najaribu kuona katika maisha yetu ya kila siku hali ikoje, hali ikoje? Wanaokaa mezani, kama ni meza wamealikwa, kama ni sherehe fulani au shughuli fulani ya umuhimu, tunafanya kama hao Mafarisayo walivyokuwa wanafanya. Watu muhimu, watu muhimu, watu muhimu ndio wanakaa pale. Yesu anatahadharisha tuwe wanyenyekevu. Lakini sehemu ya pili ni zaidi sasa ya unyenyekevu, ukarimu wa kweli. Una sherehe, usialike ndugu zako tu, marafiki, bali alika wale watu ambao hawatakurudishia chochote, maskini, vilema, viwete, vipofu. Na Yesu anasema ukifanya hivyo utakuwa na heri, kwa sababu hao hawana cha kukulipa na utalipwa katika ufuo wa wenye haki. Sasa nilikuwa najiuliza hivi hali ikoje? Sidhani kama kuna sherehe au kama kuna watu au basi kama wapo ni wachache ambao wakifanya sherehe zao, sijui harusi au shughuli yote ya maana, hawa watu wanaalikwa. Kwanza siku hizi kwenye ukumbi, kama wewe hujatoa mchango kwanza huwezi ukaingia. Halafu mbaya zaidi siku hizi kadri ulivyotoa mchango, kuna sehemu ambazo nimefika na kuona hata chakula na vinywaji unapewa kadiri ulivyochangia mchango, na hasa kuhusu vinywaji. Kumbe aliyetoa 20,000 unaweza kukuta amepewa kuponi, anapewa labda bia mbili au soda mbili. Aliyetoa 100,000 labda anapewa bia 10 na vinywaji vingine. Kumbe unapewa huduma kadiri ulivyochangia. Kumbe huo si ukarimu hata kidogo. Ukarimu wa kweli anaousema Yesu ambao tunapaswa tuufanye ni kualika wale watu ambao hawana cha kuturudishia, maskini, viwete, wale ambao basi pengine hawana kitu kikubwa sana. Lakini tujiulize, kwa mfano, sherehe tunazozifanya tena hata za kanisani, watu hao wanaalikwa, tunawapa mahali pa heshima? Au kwenye shughuli zetu za kijumuiya au za kifamilia, ni mara ngapi tunawaita watu ambao pengine hawana uwezo, maskini? Mara nyingi tunawalika ndugu zetu, mara nyingi marafiki zetu, na tena kama tuna uwezo hasa wa kiuchumi, utakuta sherehe hiyo inatawaliwa na wale watu ambao wana kitu chao. Yesu anatuambia tufanye kinyume chake. Najua kwa wengi hili haliwezi likapokeleka, lakini hasa ndivyo tunavyopaswa tufanye. Na mimi hapa nimshukuru sana Baba Mtakatifu Francisco, amekuwa akisisitiza hili sana, na anasema kama kuna kwa mfano taasisi ya kanisa, jimbo mfano, au shirika fulani la kitawa au taasisi yoyote katika kanisa inaweka mipango yao ya mwaka na bajeti yao ya mwaka, lakini katika bajeti hiyo haionyeshi kitu cha kusaidia wasiojiweza umaskini, Baba Mtakatifu anasema basi hiyo ni mipango ambayo haina faida. Na ndiyo maana Baba Mtakatifu aliyestaafu Benedikto alikuwa anasema kwamba kipato tunachokipata katika kanisa kadiri yake, anasema kwanza kitusaidie zaidi kwanza katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mfano tunakipata, tumepata milioni 1 katika parokia au shirika la kitawa, sehemu ya kwanza iende isaidie katika kumwabudu Mungu. Mfano tuwe na kanisa zuri, vitu vizuri vya ibada, watu wasali vizuri, ile fedha au kipato kiwasaidie watu kumjua Mungu. Lakini kitu cha pili anasema kipato hicho kiwasaidie maskini. Lakini ni wangapi, kama ni shirika la kitawa, kama ni jimbo, kama ni parokia, kama ni jumuiya, kuna bajeti tunapopanga kwamba tuwasaidie maskini au wasio na uwezo? Na kama tunafanya hivyo utakuta ni pasenti ndogo sana. Nadhani tujitafakari, Yesu anatusisitizia hilo. Lakini la tatu, kadiri ya Baba Mtakatifu Benedikto, sasa sehemu ya tatu ya kipato chetu isaidie katika uinjilishaji. Unajua kanisa lipo kwa ajili ya kuinjilisha, si kitu kingine. Kwa hiyo uinjilishaji sasa, kama tuangalie sasa, ili kuinjilisha ni wazi tunahitaji fedha. Sasa Mapadri, makatekista waweze kutumia sehemu ya fedha hiyo ili Yesu ajulikane. Na ndiyo maana naweza nikasema kwa kweli, kwa hali tunayokuwa nayo sasa hivi, hata wakati wa Yesu ni vigumu kufanya shughuli ya uinjilishaji bila pesa kabisa kabisa. Na ndiyo maana waamini tunawaalika kuchangia michango yenu ili Yesu azidi kujulikana. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumuombe atujalie tuwe wanyenyekevu, na tumuombe atujalie tuwe na unyenyekevu, ukarimu wa kweli, na hasa ukarimu kwa wale watu ambao wanauhitaji. Nikutakie Jumapili njema. Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe. Tumsifu Yesu Kristo.